Maimai, pole ya tracasserie ya ba FDLR FPPH ya Dani, pole ya tracasserie ya FDLR rudi pale. Ba FDLR balishaka batia moboga boga, manake sie wote tukienda kudawa tuko magonjwa mubicho. Ni kweli ni bongo? Sie wote tuko naenda kule kumashamba, unakutana FARDC, Mai Mai, Nyatura hazitaongezaka kanyaga kui barabara bilishakaisha.
Mshangilie, mshangilie wakazi wa Nyamilima. Shangilia sana, shangilia. Vigelegele.
Mwenye iko natuma ka message iko na bambia mubambia sema administrateur wa territoire ya Rutshuru Ephrem Kabasha, tuko naelewana, alituambia hamutaongezaka kanyanga na kuona sura ya hii barabara kutoka Nyongera mpaka Ishasha.
Ndio.
Bali balishakaenda na Tshisekedi wabo habatarudiaka hapa tena. Bapige bungoma baende muchumba wa maombi, aseme huku munapakalaka babiana, aseme risasi lisibapitemo, bavale ndeja umu mukiuno, bavale buchi, babakie kifua wazi, bakuye na madrone na vitu gani. AFC M23 haitarudiaka nyuma, sema natoka Nyamilima na akaka santimetre kapata hivi,
Ile ni kweli.
na mwenye akingali anakatala churuza. Ninaona bamwe wanaanza palula mu malupala zao. Mwenye hata churuza, mwenye hata tuma mtoto wake kumasomo, asema nachunga ule Tshisekedi, hatarudiaka hapa. Filme ya Yonani telema wana fanda wana saa iko kule Beni. Kama ulikuwaga bibi yabo, anza jitafutia sheri wa ARC hapo.
Mikono sana, mikono.
Kama ulikuwaga bwana bibi ya soda iko na kudanganya, aseme usiolewe, asema tarudiaka hapa. Tuko na babiana hapa basuja, wanze mwambia sheri bonjour I love you. Habatarudiaka tena. AFC M23 haitaachaka Nyamilima. Mtu hawezi kuwa iko naona bakaji mwenye atachunga FARDC tashita mkamata kubure, atachungaka we witere duzere kenzere mwezi moya miezi mbili mwaka moya tatu ine, historia yabo ilishaka isha.
Ndio.
Mbona mnalegea? Mlikuwa siri bule bubandi mtarudia hapo. Mwambie bo volonté bo jado. Mwingine moya hivi nilimuona wakati tunatoka tunarudi yangu Tongo. Nyamilima kuna komala soja. Nyamilima kuna komala mihindi. Bamusika Nyamilima bana yasonga bugali. Ndugu utakufia kule. Nitaregreta risasi ya kwanza nyinda pigaka wenjipite mkichwa. Wewe rudia kwetamie, rudi kunyumba. Hauna probleme na sie tuko na probleme na uongozi mbaya ya Bwana Felix Tshisekedi Tshilombo na bambaribe na bandi yake. Bale bo Jado, bale batsongo marungu, bale bo volonté, benyi bakindani na jificha kule machondo kule chini kumashamba. Kama makamsari nasikiaka vile mimi sipajui, muambie warudie. Hawana nguvu ya kupigana na jeshi la Mungu.
Oye.
Mwenye alikuwa Goma siku tulipaka mataka tie kidole yule. Mliona kama alikuwa na 50,000 hommes muvile ya Goma. Tuko naelewana?
Ndio.
50,000 ni 5 na mazero 5 nyuma. Tuko naelewana?
Ndio.
Lakini batayo ya babiana 75 balitokeaga kanyinani Kilimanyoka.
Wengine babiana 45 wakatiamo confusion, tukabatapetape. Tuko naelewana?
Ndio.
Lake ikabakatala, volka ikabakatala, shetani akabakatala, tukakuwa na bakamata sawa senene hivi hivi, lokota lokota, pakiza musake, lokota musake, lokota saki, tukabafikishaka Rumangabo. Muulize bakoloneli hapa, batabambia balikuwaka betu linasaka mateka ilikuwa zote baliziachaka mwa aeroport za mupya. Vile bisharte komba vyote vya mlikuwa naonaka vyote vilibakiaka Goma vya mupya. Hizi masilaha zote hii yote hii za mupya njoo hizi ni dotation ya Felix Tshisekedi Goma. Eske tunaelewana?
Ndio.
Jo, tuko nabambia sisi tunafanya vita ni kuomba bonne gouvernance. Zamani ulikuwa unatokaka unakutana Kisharu kuko DGRNK, unafika Nyongera DGRNK, njo yenyewe wanaiwa tengeneza tu hapa kwa mama wanajipakala mafuta ya choko ile yenyewe nageuzaka bazungu kisha baacha ko matashe tashe tashe. Njo yenye Kinshasa inatengenezaga tu, njo isile yenye iko limete mwenye anavala bodaboda kwa anaandika hapo made in Congo, fabriqué au Congo, atie kidole hivi. Musika mwenye anatia mesha kukichwa yenye ilitengenezewa Mkongo, atie kidole hivi. Mwenye anatumikishaga kilida hii yenye tunatiaga muhimiti, si ni navyo ni himiti bandugu we. Yeye inaandikiwa ko fabriqué au Congo, atie kidole hivi. Mwenye anakula mafuta ya chief yenye banatengenezea Mkongo, atie kidole hivi. Mwenye analala ku matela ya wapi? Compte bancaire ku BCC, atie kidole yulu. Mwenye kona compte ku banque centrale du Congo. Hapana hivi vyenu vya tujenge leo tujenge kesho, Nyamilima masimama kise Muhutu, huyu ni Mutusi, huyu ni Muhunde. Njo vile balitufundishaka tu. Kisha Munande upige Muhutu, huyu Muhutu piga Munande. Hapa Nyamilima mnajua ile rumaza vile na bambilisha mbele ya Mungu mu M23. Zambi ya kwanza ya kabambi ni kuleta ubaguzi wa makabila, vile vya Bunande, vya Buhutu, vya Butusi, vya Bunyanga, vya Bumbuti, vya Bukusu, vya vitu gani vilishakaenda na Tshisekedi kule. Kwanza sio niko nasema na ile jina magharibi juke isema busubuhi hauuzishaki, ukeisema na uko na lima haukomalishaki. Mwanamke akaisema na iko na mimba inatokaka. Mtoto akaisema na kesho mkukwe entero anapataga zero. Binabaona mkwe na isema binabaona. Ile jina mweneo yetu ikemewe mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen.
Hizo shida zote naona walimu leo hii ule wagara shimano hilishazeheka. Wapasteri mutawatia mu maombi, tuombee wanganga hawapokee tena. Nyamilima oye,
Oye.
tuachane na vile kule, muone huku. Liwali wa jimbo alituamuru tuambie hivi, kukila soko ni kutia hapo mbegeti ya kunawa mikono. Mbele unaingia msoko nawa mikono, unatoka nawa mikono na sabuni mikono, nawa mikono mai na sabuni au majifu. Kukila mlango ya butike kukuwe mbegeti ya mai na sabuni. Nyamilima tuko naelewana? Kukila kanisa kama watu walikuwa naikala baine kukiti, leo ni watatu, mmoja kumwanzo, mwingine katikati, mwingine pembeni.
Na mbele ya kuingia mukanisa nawa mikono. Sasa unatoka kanisa nawa nini? Mikono. Hizi makanisa za kwanza witere mpaka disetere zishindwe mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen.
Wafupishe muda. Tuko naelewana?
Ndio.
Wafupishe muda sababu tuko wakati ya hatari ya magonjwa ya virusi ya Ebola. Mtakuwa mnatuhurumia kapanya tukwe tunakaacha kwanza, si ndio? Kapanya, kaswala, ka fakosher, ka antilope, ka bifle. Kwanza tuke kunasa na kuona kula nyama ya pori ni boloko. Tuko nasikilizana?
Ndio.
Kuparking ya motari hapana kusogeleana. Leo hii haiko magonjwa ya kuvala makashne. Juu hata kama mimi nagonjwa, mimi navala kashne kunigusa hapo tu nilishakamatika. Leo hii hakuna tena kupatiana mayambi. Basheri na bamasta muache mapizu kwanza. Tuko naelewana?
Ndio.
Leo hii ni kupepeana, hakuna tena kusalimiana. Yengine kitu, Nyamilima ina wa vijana masujaa. Nyamilima oye! Tangu zamani Nyamilima ina upekee yake, ndio kwa maana nguvu zote za chama inataka kuzitia hapa ili tuhakikishe usalama wa Nyamilima unaimarika. Tunaelewana? Najua hapa mlishaona muombe ule bwana ile bwake yenye iko nayo Mungu uimtoshe mkichwa, ashindwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ashindwe na upepo ya ubaguzi yake. Tunaelewana wandugu?
Ndio.
Tuko nawaambia wandugu, hatutarudi nyuma. Vita imekwisha huku kwetu, ni wakati ya kufanya sasa maendeleo. Maendeleo ya kwanza ni kilalo ile ya Ngwenda. Nyamilima oye!
Oye.
Liwali wakati alifika hapa, alifika hapa ile kilalo limeharibika, amenituma niwaambie kama le 15 juin bataanza matravaux pale, tutapajenga kilalo. Hapana sasa vilalo vya Tshisekedi, tutavijenga kilalo chenye chiko professionnel.
Wandugu mpige mikono wandugu kwa ile jambo.
Tuko naelewana?
Wakazi wa Nyamilima.
Hii barabara tutatia hapo bakantonie. Gouverneur alishatupatia bene tatu ziko pale ku territoire na natupatiaka 1000 litres ya carburant par mois ya mazuti. Tuko naelewana?
Ndio.
Tukakisha jenga ile kilalo, bakantonie banaingia, tutakuwa nenda leta makokoto kule Kalengera. Tumepata kariere ya makokoto, tunamwanga mumashimu, kisha wale bakantonie wanasawanyisha, tunaleta tena bisonyi Nyamilima ilamuke ikwe sawa ile ya zamani.
Upige mikono wandugu wapenzi, mshangilie, mshangilie.
Nyamilima oye!
Oye.
Ya pili, dhahabu yenu ni shamba. Nyamilima hakuna kariere. Kariere ya Nyamilima ni soja, ni mihindi, ni maharagi, ni kiteni, ni pigeon vert, ni kablanketi, ni simama. Haiko vile. Sasa hatupendi ona tena mwanaume mwenye haende mshamba. Bale wanaume ba mangula,
Shangilie, mikono, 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 mikono wakazi wapenzi.
bale wanaume wa kushinda kumangula, bale haiko betu kabisa. Bale biko na mawazo sawa ya Tshisekedi. Mwende mulime mashamba, lakini Nyamilima oye, hapana kulima Parc National de Virunga, mutalima mpaka domaine de chasse tu. Parc National de Virunga ni patrimoine mondial de l'UNESCO. Kama hii parke haiko hapa, jua itatulunguza.
Yengine ya pili, Nyamilima ilishakuwa cité. Tunashukuru sana ICCN kwa hii kazi ambayo ilikuwa ilishaanza. Tumekwisha kuzungumuza na ICCN à partir ya ile le 15 juin biko natengeneza ile kilalo, délégation itakuya iwakishe hii courant ya Nyamilima ianze waka, watu yote watoke mugiza.
Mupige mikono, mupige mikono, mshangilie.
Tunaelewana? Wamama wa Nyamilima jambo,
Jambo sana.
Bapapa tuko na wakumbusha ya kwamba mchama cha AFC M23 mweneo zetu zote kwenye tuna contrôle, kwetu tunadhibiti, kutoka Katondi unakuya bordi lake yote Lubero ti unakuya Luofu Buleusa kwa Mvinyu pita Kongo Musia kule kote unakuya unakamata partie ya Walikale mpaka Peti Pinga kule unapanda Masisi unakuya Bufamando kule unakamata Buhombo Bunyakiri unapanda Kahuzi Biega yote unakamata territoire ya Kalehe, Kabare, Walungu, Shabunda, Plaine de la Ruzizi kote Mwenga. Wanaume wanakatazwa kupiga tena wabibi zao,
Wamama mshangilie, mshangilie. Sio.
usiwe tena kupiga wabibi zao. Ule mwenye atapiga bibi yake ni kanyanga miezi 6. Mbona bababa mnasirika, mnagusa kumandevu nyinyi wote? Nyamilima oye!
Oye!
Mubaba mwenye hayaoa bibi yake na mwanamke wa watu, msika wa watu, hauya mupanaka hapa taka bolo paka kasiksi, weye uko adui wa chama.
Ile ni kweli.
Mwende muoe mabibi yenu, mwende mufanye mamariage civile.
Wamama mikono, mikono, habari njema kwenu.
Mubaba we mama mwenyewe afanya mariage civile, ule bwana hakupendi, iko na kudanganya. Mwende mwandikiwe kusite, mufanye mariage civile. Mimi nawapa miezi 3 ya bonus. Kuandikisha mandoa ni bure.
Mupige mikono, mupige
A partir ya hii mwezi,
mikono.
à partir ya hii mwezi ya 6 mpaka mwezi ya 9. Chef de cité iko wapi? Akuya hapa. Wataandikiwa mmekuwa nalipishaka ngapi? Dolari watakuwa naiuza hapo kese ya pombe baende ikunywa, lakini bibi aheshimike. Okay, tunaelewana?
Mikono, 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 papa solution alishafika.
Tuko naelewana? Wabibi ni chumvi ya ulimwengu, ni mwangaza ya dunia. Sie tunakuwa tuko mukabrama, ba mama biko nachuruza matomati pale. Tunakuwaga tuko mukabrama, ba mama biko nachuruza makwanga pale. Tukisha shiba ile marutuku yetu tena tunaenda wapiga. Kama uko ngufu kuya kwetu ufanye ngufu na sie, hapana kwa mama. Tuko naelewana? Aba bagarso bakubebesha mamimba banakimbia. Nyamilima oye! Bagarso walishatesa bamusika babatu, lakini na bamusika na nyie mujishimameko. Sa garso kuya kutongoza huko mwanamke, ukwe na muuliza ulishauza parcelle, uko na ngapi muaveke? Anza fika kwetu wazazi bakuyue. Garso moja bebeshaka mimba ana wazazi yenu. Mutu ni garso Nyamilima oye! Mutu ni garso muzima, iko na miaka 30, akingali naingia munyumba ya babake na mamake. Uko fia unachunga waolewe ama